18 hapo chini yake.
Wamsaidia.
Yesu akaja kwao akasema nao
Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia nini?
akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni
Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
kwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba
mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndio hiyo eh?
Anasema tuendelee.
Endelea.
Na kuwafundisha kuyashika yote
Na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Hata ampe imeisha hiyo.
Haya.
Hoja yako ilikuwa nini hapo?
Ilikuwa ni hivi eh? Mimi Mkristo, wewe Muislamu.
Ndio. Mimi Muislamu.
Mimi kiongozi wangu ni Yesu Kristo.
Kiongozi wako ni Yesu Kristo.
Wewe Muislamu, eh? Kiongozi wako ni Mtume Muhammad.
Mimi kiongozi wangu ni Mtume Muhammad na Yesu pia ni kiongozi wangu.
Eh? Yesu kiongozi wako ndio. Lakini sasa kile kitu ambacho nataka kufahamu, kama jina kafiri linatokana wapi? Sababu kila mmoja ako na kiongozi wake.
Jina kafiri linatokea na wapi?
Linatokea na wapi?
Ampe huyo kwanza. Hebu somee Mathayo 11:29. 29.
11:29 Mathayo inasema
Inasemaje? Shabana, alafu rekodi hiyo.
11:29
Ndugu yetu ana maswali mazuri sana. Inasemaje?
inasema, jitieni nira yangu
Anasemaje Yesu? Yesu anasema tujitie nira yake, tujifunze kwake, kwa kuwa Yesu ni mpole.
mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Mpe Peter.
Nani?
Peter, mimi na wewe tujifunze kwa nani? Kwa mujibu wa andiko.
Okay, ni sawa, lakini unaona
Subiri kwanza, nataka unijibu kwanza. Mimi nishakuelewa. Ili nikujibu swali lako, makafiri wanatokea wapi? Yesu anasema tujitie nira yake, tujifunze kwake. Sawa? Kwa hiyo mimi na wewe na wengine tunatakiwa tujifunze kwa nani kwa mujibu wa hilo andiko? Tujifunze kwa Yesu.
Ndio.
Sawa? Tukijifunza kwa Yesu ili tujue kafiri ni nani. Yesu amesemaje? Mpe huyo 17:3 Yohana.
17:3 Yohana
Ili umjue kafiri ni nani ama ametokea wapi. 17:3 Yohana.
inasema, na uzima wa milele ndio huu,
Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe
wa wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo. Hebu anza moja kidogo, 17:1.
Maneno hayo aliyasema Yesu.
Maneno haya subiri, kumbe maneno hayo aliyasema Yesu. Mpe maiki. Maneno hayo aliyasema nani?
Yes.
Anasema ili upate uzima wa milele umjue Mungu wa pekee. Kuna watatu, ni mmoja.
Ni mmoja.
Ukishajua Mungu mmoja na umjue Yesu Kristo ametumwa na
Lakini wacha mimi nikwambie kitu kimoja.
aniambie.
Mtu akija akisema amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, ni mtawala kwako. Mimi utawala kwake ambao alipewa, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, alikuwa mamlaka yote ambayo amepewa si ya sehemu moja. Kenya, Uganda, Tanzania, Wakristo, Waislamu wakuje kwake waongoze pamoja. Hapo mamlaka ya sehemu moja.
Sasa ni hivi, kati ukisema wewe na ikisema Biblia ipi kweli? Ukisema wewe na niseme mimi na iseme Biblia, tufuate Biblia, tufuate maneno yetu.
Unafuata vitabu?
Vitabu Haya, mpe huyo. Mpe huyo nikuonyeshe kitabu. Mathayo 15:24.
15:24
Ama kwanza 10:5 kwanza Mathayo.
15 inasema,
Huyo aliyekuwa mamlaka, sasa sikiliza alisemaje? Huyo Yesu kapewa mamlaka mbinguni na duniani. Alituambiaje ama aliwaambiaje wanafunzi wake? 10:5 Mathayo. Labda ndio hujaelewa Kiswahili cha Mathayo 28:18.
15 anasema, hao thenashara
Hao tenashara 12
Yesu aliwatuma akawaagiza akisema,
Yesu anawatuma wanafunzi wake 12, anawaagiza akiwaambia,
Katika njia ya mataifa msiende,
Katika njia ya mataifa msiende,
wala katika mji wowote wa Samaria
wala katika mji wowote wa Samaria msiingie.
msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea
Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea
wa nyumba ya Israeli.
wa nyumba ya Israeli. Mpe maiki.
Anayo
Kwa hiyo Yesu anakataza wanafunzi wake wasiende kwa mataifa, sawa? Kwa mujibu wa maandiko wa vitabu. Waende kwa kina nani? Kwa mujibu wa andiko. Msiende kwa mataifa wala kwa Wasamaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kwa hiyo Yesu anawakataza wanafunzi wake wasiende kwa wakina nani?
Kwa Israeli. Kwa kabila nyingine, si kwa Israeli.
Bali waende kwa kina nani? Kwa Israeli, sawa?
Ndio.
Unajua hiyo ni ahadi ya Mungu ama hujui?
Sawa.
Sawa, ahadi ya Mungu inavunjika.
Haivunjiki.
Kwa hiyo kama ahadi ya Mungu haivunjiki, inabaki pale pale. Yesu ni kiongozi kwa wana wa wewe hapo ni Mwisraeli.
Waisraeli. Si Mwisraeli
Kwa nini unamng'ang'ania Yesu wakati wewe si Mwisraeli?
kiongozi wangu.
Kiongozi wako. Kwa hiyo unamfuata Yesu.
Ndio.
Ampe huyo 4:16 Luka, kama kweli unamfuata Yesu.
4:16 Luka inasema,
Naelewa tu.
Kweli wewe ni kiongozi wako unamfuata. Na akasema tujifunze kwake Bwana Yesu. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu mimi Yesu, kwa kuwa mimi Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kwa hiyo anasema yeye Yesu ni kiongozi wake, anamfuata Yesu.
inasema
Lakini si Mwisraeli yeye. Ehe.
akaenda Nazareti, hapo alipolelewa,
Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa.
na siku ya Sabato
Ilipofika siku ya Sabato,
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
ndio mpe maiki.
Anayo
Mpe maiki. Kama wewe ni kiongozi wako ni Yesu, na Yesu ametufundisha tujifunze kwake. Tukijifunza kwa Yesu, tunaambiwa siku ya Sabato alikuwa anaingia wapi?
Sinagogi
Kama ilivyokuwa desturi.
yake.
Nini maana desturi?
Mama baba amezoea
Kwa hiyo mazoea ya Yesu anaingia wapi? Mazoea yake Bwana Yesu anaingia wapi?
sinagogi.
Nini maana ya sinagogi? Unalijua maana yake ni nini?
Najua mali anakuwa anaenda kuabudu.
Mahali ambapo anaenda.
Kuabudu.
Hebu tuulize Biblia. Biblia ye, sinagogi ni nini? Pe msomaji atuonyeshe. Angalia mwenyewe hapo
Soma mwenyewe.
maelezo ya maneno magumu.
maelezo ya maneno magumu. Sinagogi nini?
Sinagogi,
Walioandika Biblia wameongozwa na Roho Mtakatifu, wanatufundisha sinagogi maana yake ni nini.
sinagogi,
Wanaandika Biblia wasema sinagogi
msikiti wa Wayahudi.
nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Mpe maiki.
Anayo.
Tunaambiwa na Biblia sinagogi ni nini?
Msikiti wa Yahudi.
Na desturi ya Yesu, kawaida yake, mazoea yake anakwenda wapi?
Msikiti wa Yahudi.
Msikiti wa Wayahudi ni kabila ama ni dini?
Wayahudi. Hiyo ni kabila.
Kwa hiyo kabila wamejenga msikiti, wakiingia ndani watakuwa na dini gani? Wanaoingia kwenye msikiti wana dini gani?
Uislamu.
Kwa hiyo Yesu ameingia msikitini, kwa hiyo Yesu ni
Hiyo hakuna.
hakuna. Kwani anayekwenda kanisani ni mtu wa dini gani?
Kristo.
Haya, nipe andiko moja ndani ya Biblia Yesu ameingia kanisani aonekane Mkristo, nibatize leo niwe Mkristo mimi hapa. Andiko moja tu kwamba Yesu iko siku aliwahi kuingia kanisani, unibatize leo niwe Mkristo. Kitoa hilo andiko. Wewe unaenda kanisani? Si unaenda kanisani wewe? Ama uendi?
Naenda
Unaenda, nani akakupa amri uende kanisani? Aliyekuambia uende kanisani katika Biblia ni nani?
katika Biblia, naenda katika desturi ya Kikristo.
Wapi imeandikwa desturi ya Kikristo ni kwenda kanisani? Ushahidi.
Kwa kuwa anaenda kumwabudu kama vile wenye wewe mwenyewe unaenda kuabudu.
Sawa, mimi sikatai, lakini tunataka ushahidi wa andiko. Yesu na wanafunzi wake waliwahi kuingia katika jengo linaloitwa kanisa. Wapi ushahidi? Mimi nimekupa ushahidi. Desturi yake anakwenda sinagogi, na sinagogi ni msikiti, sawa? Na wewe toa ushahidi, desturi ya Yesu alikuwa akiingia kanisani. Hebu mpe nikuonyeshe huko. Wakorintho wa kwanza 11:17. Ndio maana Yesu hakwenda huko.
Wakorintho wa kwanza
11:17.
11:17 inasema
Rafiki yangu Peter, hama huko. Hapo umekupa jina kubwa sana. Unajua maana ya Peter? Maana yake unajua Peter? Hebu utamuuliza baadaye, niambie maana ya Peter.
11:17
Wakorintho wa kwanza
inasema, lakini katika kuagiza haya
Lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba
si wasifu ya kwamba mnakusanyika
mnakusanyika si kwa faida
si kwa faida bali kwa hasara.
bali kwa hasara.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani, Biblia hiyo, endelea,
nasikia kuna faraka kwenu.
mpe maiki.
Anayo
Umeona hiyo? Kwanza kuna hasara, pili mnapokusanyika kwenye kanisa, anasema kuna faraka, sio faraja, faraka. Unajua faraka? Mpe maiki, maiki imekuwa moto.
anasema ajui.
Ina miba hiyo. Shika maiki.
Ndio.
Rafiki yangu Peter, unashangaa. Biblia inasema kanisani kuna nini?
Kuna faraka na hasara.
Nini maana ya faraka? Unajua maana yake?
Nieleze.
Yaani kutokuelewana. Ndio maana we chunguza tu, we si mtu mzima. Kuanzia leo chunguza makanisa. Mwenzake amejenga kanisa hapa. Yesu ni huyo huyo mmoja, Biblia hiyo hiyo moja, lakini yeye kapata uwezo badala kushirikiana na mwenzake kanisa hilo moja, naye anakuja anajenga kanisa lake hapa. Hawaelewani, faraka. Na Yesu ni mmoja, Biblia moja, lakini wao wenyewe hawaelewani. Unakuta mtu yuko Bamburi hapa, lakini kanisa lake liko tauni ama Kingorani.
Pakutana. Ndio.
Kingorani naye kuna mmoja yuko kule Kingorani Mkristo, lakini kanisa lake liko kule Kingorani, hasali kule Kingorani, kanisa lake liko Bamburi. Wanapishana kama matatu. Hiyo ndio faraka, hawaelewani.
Okay.
Ndio maana Yesu hakuingia huko, ameingia wapi?
Sinagogi.
Ambao sinagogi ni.
Msikiti.
Je, unampenda Yesu?
Nampenda. Huyo kuna ile kitu yenye mada yangu kuu ilikuwa ni nini? Ni hiyo kitabu madhawa ambao nilisoma. Maanake mimi nilifuata mtu mwenye amepewa mamlaka.
Ulipata mtu?
Nilifuata mtu mwenye amepewa mamlaka.
Mimi sikatai kapewa mamlaka, lakini kwa watu gani? Amepewa hayo mamlaka kwa watu gani?
Kwa kuwa Yesu ni Yesu alipewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Sijakataa.
Nikasema nikajua Yesu hakupewa mamlaka sehemu moja, ndio maana nimemwamini kuwa akuwe kiongozi wangu.
Ni hivi, labda wewe unashindwa kuelewa. Kwenye maandiko, nimesahau hiyo andiko, hiyo aya, Mwenyezi Mungu huwapa mitume mamlaka. Iko katika Qur'ani pia. Huwapa mitume mamlaka kwa sababu wao kutoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Wakija hapa, hata leo kwa mfano Yesu ashuke leo hapa. Yule rais wetu Uhuru Kenyatta atakuwa chini ya Yesu. Kwa sababu Yesu katoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Aliumba mbingu na nini? Kwa hiyo akiwa nabii yuko hapa duniani anakuwa na mamlaka kwa sababu ameletwa, ametumwa na mwenye kuumba kila kitu. Lazima watu wamsikilize yeye. Uongozi wako wa nini mtaani unaacha huko.
Oh, ndio.
Unanielewa vizuri eh?
Nataka pia nimsaidie kitu kimoja. Mamlaka yana mipaka. Mamlaka yana mipaka.
Yana mipaka yake,
Gavana Joho hawezi kuvuka huko akaenda zake Kilifi.
si ndio?
Ndio pale alipoambiwa Yesu kwamba amepewa mamlaka yote duniani. Haikuambiwa yote, aliambiwa duniani, madhali mamlaka ya hapa hapa duniani.
Hebu nimuongeze andiko moja ama wataelewa. Mpe kidogo Biblia. Naomba Shabani kama una Biblia nyingine mpelekee, naona kuna mgeni mwingine amekuja.
Anataka kufanya research uwanja wa vita.
Hebu soma, nisomee Matendo 5:31.
Haya, Matendo 5:31
Inasemaje?
inasema,
Asikilize maneno haya. Yesu kapewa mamlaka lakini kwa watu maalum.
lakini mtu mmoja 5:31 Matendo.
Ngapi unasoma hiyo?
Sio inasoma hiyo.
Hiyo sio Matendo. Angalia vizuri. Abaka alimsaidia. Matendo haya 5:31.
Angalia vizuri.
Hebu angalia vizuri. 5:33, hebu angalia.
33.
Mtu huyo
31 bwana.
31, maana unasoma gani?
31. Haya. Mtu huyo.
Ndio hiyo ilikuwa somo nyingine.
Nilikuwa soma 34.
Mtu huyo ambaye ni Yesu,
Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume.
Mpe kwanza Peter. Aliyetukuzwa na Mungu kwa mkono wa kuume, unamjua? Si ni Yesu huyo? Toa sauti, si ni Yesu?
Yeah.
Yesu katukuzwa na Mungu kwa mkono wa kuume. Endelea.
Awe mkuu.
Akishatukuzwa na Mungu awe mkuu na Mwokozi, awape
na Mwokozi awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Mpe maiki. Awape nini?
Waisraeli msamaha wa dhambi.
Wewe umesema sio Mwisraeli. Hama huko rafiki yangu Peter, mtume wako unajua ni nani? Mtume wako ambao unatakana umfuate. Huyo ukienda kukimng'ang'ania Yesu, wewe ambaye si Mwisraeli unapoteza muda wako bure. Na ukifa unaenda kukoma. Mpaka usilimu. Uingie msikitini kama Yesu alivyoingia.
Mpe ushahidi.
Nyingine hiyo mpe huyo. Nyingine hiyo. Matendo hiyo ya 13:23, alafu mpe maiki ajitetee. Kama kuna mwingine 23.
23.
Matendo ya Mitume inasemaje?
inasema, Katika uzao wake mtu huyo,
Maandiko yanasema hivi, Biblia hiyo, katika uzao wake mtu huyo mwenyewe
Mungu amewaletea Israeli,
sio atawaletea, amewaletea wa Israeli Mwokozi, Alafu anamaliza yaani Yesu
Mwokozi, yaani Yesu, kama alivyoahidi.
Tulikuwa tukiimbishwa kwa wakati mimi niko katika Ukristo. Ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Ahadi ya Bwana, ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Sawa?
Haivunjiki.
Kwa hiyo kama ahadi ya Mungu haivunjiki milele, andiko linabaki kwamba Yesu ni Mwokozi kwa kina nani?
Hiyo itakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu, hama huko.
Sio Waisraeli, ni ulimwengu mzima.
Hilo andiko la kweli la uongo? Anacheka.
Hapana.
Hilo andiko ni la kweli ama la uongo? Hilo andiko ambalo limesomwa la kweli ama la uongo?
Ndio, imesema.
Limesemaje? Sio atawaletea, tayari Mungu amewaletea wa Israeli Mwokozi, yaani Yesu kama alivyoahidi. Wino umekauka, haufutiki hapo. La kweli la uongo ilo andiko?
Unajua, acha mimi nikwambie kitu kimoja.
Niambie.
Yesu akisema mimi naondoka, nawaachia Roho Mtakatifu, atakuwa akifanya kazi akiwa pamoja na nyinyi.
Akiwa pamoja
na nyinyi. Hakuwa anazungumza sehemu moja, alikuwa anazungumzia ulimwengu mzima.
Alikuwa anazungumzia Yesu.
ulimwengu mzima.
Yesu mkweli mwongo?
Yesu mwenyewe. Wakati akisema mimi naondoka, nawaachia Roho Mtakatifu.
Yesu mkweli mwongo?
Ni kweli tu.
Ni mkweli eh? Mathayo 15:24. Asikiliza kama ni kweli. Kama kweli wewe unampenda Yesu, haya msikilize hapo. Mathayo 24.
15:24 Mathayo.
Anasemaje Yesu?
Anasema akajibu akasema,
Yesu akajibu akasema, sikutumwa
sikutumwa ila Ila Kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
wapi? wapi? Mpe maiki. Maneno ya Yesu hayo. Anasema katumwa kwa kina nani?
Mpya hiyo.
Hiyo mpya kwako hiyo. Peter. Yesu katumwa kwa kina nani? Alafu Walipokuwa wajanja wa Kristo wakakupa jina Peter. Unajua maana ya Peter?
Mtu mwenye anatembea na barabara.
Eh?
Mtu mwenye anatembea na barabara anapita.
Ndio anaitwa Peter.
Allahu Akbar.
Ile yaani sijasikia hiyo tafsiri. Akipita barabara ni Peter. Hebu mpe nimuonyeshe maana ya Peter.
Ajue maana ya jina lake.
Yohana 1, Yohana 1:41 42.
Ni hatari kubwa sana.
Yohana 1:41, hebu anza.
Ajue maana ya jina lake
1:40, maana ya neno Peter ama jina Peter. Leo kali. Jamani, umerekodi hiyo? Peter maana yake mtu mwenye kupita kwenye barabara.
41. Huyo akamwona kwanza Simeon nduguye,
Huyo akamwona kwanza Simeon nduguye,
Simeon ndugu yake, ndugu yake mwenyewe,
mwenyewe.
ndugu yake mwenyewe.
akamwambia tumemwona Masihi,
Akamwambia tumemwona Masihi, maana yake Kristo.
maana yake Kristo. Akampeleka kwa Yesu,
Akamchukua akampeleka kwa Yesu,
naye Yesu
naye Yesu
akamtazama akisema,
Kaa hivi.
akamtazama, akamtazama, akasema,
wewe yu Simeon
wewe ni Simeon
mwana wa Yohana, nawe utaitwa Kefa, tafsiri yake Petero
mwana wa Yohana, nawe utaitwa Kefa. Tafsiri yake Petero, yani Peter, au pema hiki.
au jiwe. Anayo
Peter maana yake ni nini? Peter maana yake ni nini? Jiwe. Jiwe ni laini ama ni gumu?
Ndio wewe hapo.
Kama wewe gumu gumu hivi ukubali. Ndio maana umejua huyu Peter.
Pita.
Unasemaje rafiki yangu Peter uje katika Uislamu? Yesu anakupenda, Yesu ni Muislamu.
Kaa hivi, achana receiver.
Njoo katika Uislamu, dini ya Yesu. Uislamu ndio dini ya Yesu.
Yesu hawezi kuwa Muislamu.
Yesu hawezi kuwa Muislamu. Atakuwa na dini gani?
Yesu Mkristo.
Toa andiko, Yesu alikuwa Mkristo, unibatize sahihi. Nipe msalaba mkubwa wa kuburuza. Ukinipa andiko moja tu Yesu alikuwa Mkristo ndani ya Biblia, mimi nakuwa Mkristo leo.
Yesu ni mtume.
Mimi najua Yesu ni mtume, lakini kuna wengine wanasema Yesu ni Mungu.
Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, sio Mungu.
Kwa hiyo sio Mungu. Takbir!
Allahu Akbar.
Wako wa Kristo, Yesu ni Mungu. Haleluya.
Sia
Hebu subiri kwanza. Watu wakaweka na nyimbo. Anastahili oh Yesu, anastahili kuabudiwa.
kuabudiwa yeye ni Mungu Baba.
Nani huyo?
Yesu Kristo.
Kwa hiyo hao wamefanya makosa. Hao wanaimba hiyo nyimbo kwamba Yesu ni Mungu anafaa kuabudiwa, wamefanya makosa.
Hapo hapo.
Hakufanya makosa makubwa kwa kuwa yeye alipewa mamlaka
Mimi sijakataa kupewa mamlaka. Kapewa mamlaka kwa watu gani?
Subhanallah.
Kwa ushahidi wa maandiko.
kwa ulimwengu mzima,
Ulimwengu mzima ndiyo mamlaka, na kwa sababu yeye ametoka kwa Mungu, wakati huo hakuna mtume mwingine, lakini kapewa watu maalum kama maandiko yalivyosema. Kwani maandiko ni ya uongo?
si ya uongo,
Kupewa mamlaka kwa ulimwengu haimaanishi utawali ulimwengu. Lakini kapewa makabila 12 ya wana wa Israeli, na hii ni ahadi ya nani? Na umesema mwenyewe hapo, ahadi ya Mungu haivunjiki.
haivunjiki. Lakini sasa acha nikwambie,
Usitie lakini, neno lakini hata kule kotini ukizungumza lakini tu rumande miezi 6.
haifanyiki. Lakini hata Biblia haikuwa na lakini, lile kitu ambacho nimeshika ni kwa kuwa nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani,
Mimi nakwambia sijakataa.
na mtu mwenye amebeba mamlaka ni mtawala kwako.
Sijakataa. Huyo aliyempa mamlaka amesema kwamba kampa watu gani awape uzima wa milele kwa mujibu wa maandiko. Mimi sijakataa kupewa mamlaka, lakini huyo ambaye kampa Yesu mamlaka, yeye mwenyewe kasema amempa watu gani awape uzima wa milele? Unaniangalia?
Hiyo sioni.
Haya, na kumalizia na aya moja, mpe maiki yule mwingine. Hebu msomee Qur'ani sura ya hakuna kulazimishwa
256.
Sura ya pili 256 inasema la ikraha fi din qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy
256. Kweli kabisa.
Naam.
Faman yakfuru bitaghut wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati alwuthqa la infisama laha.
Tafsiri kwa Kiswahili sasa.
Inasema 56.
Hapo hapo Al-Baqara.
Haya.
Bakara
256 inasema hivi.
Soma.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini.
Hatukulazimishi, tunakufikishia ujumbe kwa usalama wako. Ili mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama utaonyeshwa hapa Bamburi kwamba ulifikishiwa lakini ukakataa.
Uongofu umekwisha pambanuka na upotofu.
Tushapambanua uongofu hapo, ushapambanuka vizuri lakini unakataa.
Basi anayemkataa shetani
Anayemkataa shetani
na kumwamini Mwenyezi Mungu,
na kumwamini Mwenyezi Mungu,
bila shaka yeye ameshika kishiko chenye nguvu
bila shaka mtu huyo ukishika Mwenyezi Mungu umeshika kishiko chenye nguvu kabisa kabisa.
kisichokuwa na kuvunjika Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia, mwenye kujua.
Basi wewe rafiki yangu Peter, karibu sana, tumeshukuru umekuja kuuliza maswali na tunakupenda sana. Wewe ni ndugu yetu katika ubinadamu, baba yetu ni mmoja Adam, mama yetu ni mmoja Hawa, lakini katika imani ndio kila mmoja na imani yake. Lakini huyu baba yetu Adam dini yake ilikuwa ni moja, dini ya Kiislamu. Tukaitarifiana, tukaacha dini ile ya baba yetu Adam, tukabuni dini nyingine, lakini Adam alikuwa ni Muislamu. Sasa wewe, Yesu alikuwa Muislamu, Ibrahimu alikuwa Muislamu, Daudi Muislamu, wote ni Waislamu.
Yesu alikuwa Muislamu, Musa alikuwa Muislamu, alikuwa Muislamu, Muislamu.
Hakuna mtume alikuwa Mkristo. Ukristo ni jina limekuja na wapagani. Tukianza kutoa hapa vitabu vimejaa tele vya Kikristo, wanaeleza wenyewe neno Kristo limetoka huko kwa Wayunani, huko Ugiriki, wakampa Yesu, wakambatiza. Wewe ni Kristo. Kwa hiyo hili ni jina la watu tu binafsi, halikutoka kwa Mungu.
Mwingine.
Umeelewa vizuri eh?
Na wala bana swali lingine.